Huku uhaba wa walimu ukiendelea kuathiri sekta ya elimu katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, serikali ya kaunti ya Wajir imezindua mradi wa shilingi milioni 30 unaokusudia kuwalipia wanafunzi wasiojiweza karo. Mwanahabari Faisal Abdulrahman ametuandalia taarifa hiyo.
Taswira hii ni dhahiri wanafunzi hawa waliobaki bila chembechembe za matumaini. Katika tukio la kuwatua moyo, wanafunzi hawa watalazimika kutofanya mtihani ya kitaifa kutokana na ukosefu wa majaribio ya somo la kompyuta, hali ambayo imewalazimu wanafunzi hawa kujiondoa kufanya mtihani wa somo hilo. Na huku hali hii ikizidi kuwa mbaya zaidi, serikali ya kaunti ya Wajir imeingilia kati kwa amuru wanafunzi waliohitimu masomo ya sekondari kujiunga na vyuo vya walimu, huku wakiahidi kuwafadhili zaidi ya walimu 500.
If every professional in every field was to do what Sossion wants the teachers to do, in a sense, as a country, will be conceding defeat to Al-Shabaab, which will be sending the wrong message.
Kutokana na hofu na tishio la kiusalama, wadau wa sekta ya elimu kaunti ya Wajir wamesema kuwa kuna uwezekano wa wao kuhamisha shule zinazompakana na nchi jirani ya Somalia kama vile maeneo ya Sarif, Dadajibula na maeneo mengine ili kujiepusha na mashambulizi ya kigaidi. Faisal Abdurrahman, KTN, katika kaunti ya Wajir.